Mbagala hapa. Ina maana hata hujua kuja kwangu, maana mimi nilikuwa na mambo mengi mazuri ya kuongea na wewe. Ina maana unataka uwe kisa utafuatilia nyama mpaka wapi ni shemeji yangu. Hebu jiongeze basi. Fanya wewe nani utaielewa.
Mtoto nuksi sana. Na yule siku nikija kumkamata mimi ataomba ardhi ipasuke. Mimi nakwambia kabisa. Yaani bora ingia hata kwenye gozi au kwenye kitenesi, lakini sio kukamatwa na mimi. Sasa shemeji, mimi lile swala lako nimelifanyia kazi. Jana ulivyoniambia tu kwamba pale bwana nataka mikopo ile mikopo, nikaona basi sawa. Mimi nikatoka moja kwa moja nikaenda kwenye kiwanda fulani cha rangi pale, nikazungumza na wale waheshimiwa, nikamwambia bwana mimi nakuwa na shida ya mikopo na shemeji yangu ndo ana shida sana na mikopo. Wakaniambia sawa, hapa mikopo umepa.
Umeniwakilisha. Sawa ndio. Na hilo lilikuwa swala muhimu sana shemeji yangu. Maana hilo nilikuwa nasubiria sana kwa sababu unajua kipindi hichi shemeji shida, matatizo mengi yameni. Sawa.
Wakanigea mfanyakazi mmoja pale, tukaenda kwenye godown moja tukafungua tukakuta mikopo hivi.
Oh.
Alafu ile yote haina rangi, ime expire yenyewe. Ambayo haina rangi wala nini, yani haitumiki.
Oh.
Umeona bwana, tukaichukua ile mikopo, mimi nikatafuta daksani langu pale nikalipia shilingi 7,000 mpaka nyumbani. Nimechukua makopo 200. Sasa wewe inategemea na ukubwa wa shamba lako unataka kupanda miti ya design gani?
Sasa
Hata kwa swala la mbolea vile naweza kukutafutia.
hivi zile nyayo shemeji hapa zimeishia wapi kwanza? Zile nyayo zimeishia wapi?
Achana nayo, tuende kwenye swala la mikopo kwanza.
Kwa sababu
Makopo niambia tu unataka mikopo, mimi jana nikalivalia njuga ili swala.
yani umenivunja nguvu shemeji yangu, umefeli.
Kwa sababu mikopo ushapata.
Yani najua lakini
Mikopo tena mingi, mikopo 200 sio masiala. Hata ukitaka kwenda kuongeza unaenda kuongeza, mikopo ipo bado.
hivi shemeji, kwa akili yako yote siku zote mimi ninavyokuambia mimi nina shida ya mikopo, eh? Mambo yamenifika hapa shemeji yangu, ina maana wewe umeshindwa kujiongeza kujua mimi nina shida ya mkopo wa nini?
Sasa wewe ulikuwa unataka mikopo gani? Labda unajua sasa ujasiriamali mwingi, mtu anaweza ukajianzisha tu wewe mwenyewe ukaanza kupanda hata maua.
Mimi nimekwambia mkopo wa hela, unaanza kuniambia mikopo mikopo, sijui mikopo ya rangi.
Kumbe mkopo wa hela.
Endelea bwana kutafuta nyayo zako. Naona huna jipya leo.
Tuangalie nyayo.
Ah.
Nyayo hizi.
Wewe endelea na nyayo zako bwana, niache na safari zangu.
Twende bwana.
Mimi unajua unakuja kuongea maana unaanza kusema makopo sijui ya kupokea rangi.
Unapoongea jaribu kutanua kidogo Kiswahili kieleweke. Wewe unasema mikopo. Mimi nimeenda kuhangaika kule nimejitoa akili. Mikopo nimepewa naipeleka wapi?
Katika siku zote yani umenipotezea siku yangu. Yaani hapa sina shemeji na mzigo. Nenda bwana.
Sasa tafuta, chukua tochi afu itafute siku yako.
Aha, sawa. Lakini wewe jijue, yaani ungekuwa unajielewa ungejiongeza. Wewe mtu anakuambia mikopo, makopo ya rangi na mikopo ya hela inaenda wapi na wapi?
Niongeza kwenye chips tu mtu ajiongeze tu.
Nenda na wewe ungekuwa kiroba wewe, ungekuwa yani ungekuwa mtu anaenda kubadilishana ningebishana hata kiroba cha unga. Wachukue wewe, mimi nichukue kiroba cha unga nikale na wanangu. Ujiongeze akili yako.
Na wewe pia ujiongeze, wewe unatanua sentensi.
Sasa na mimi
Sio unasema tu mikopo. Mimi nimetumia akili nyingi sana kwenda kutafuta hiyo mikopo huko. Nimepewa mikopo sasa mikopo kule ndani mimi naifanyia nini? Naifanyia nini nakuuliza shemeji usiokuwa na akili?
ndio jifikirie wewe unaenda kufanya nini, akili yako jiongeze sometime bwana shemeji, ushanikera na wewe siku nzima.
Toka huko.
Nini nini?
Rudi mundani.
Sasa wewe vipi?
Naomba kupita bwana, kuna watoto mundani wameingia.
Sasa umeingia humu wewe kwenu, wale kwao, mwe kwenu.
Wewe kwako hapa. Wewe kama nani unazuia kuingia mundani?
Sasa wewe kunijua kama hujawahi kuja humu ndani, mimi ndo mwenye huu mjengo ujue. Hapa ujue unaongea na baba mwenye nyumba, unataka uwe na heshima na adabu. Huwezi ukakurupuka tu ti ndani nikuachie uingie ndani kwangu.
Mimi mbona sikutambui wewe? Wewe kama nani hapa?
Mimi ndo mwenye nyumba, nishakwambia mimi ndo mwenye nyumba.
Mwenye nyumba mimi singekujua, mbona sikufahamu hapa?
Wewe kwani ushawahi kuja humu?
Eh bwana, naomba nione wale watoto.
Wewe tulia relax.
Unanipisha mlangoni nipishe.
Sikupishi. Sikupishi.
Watu waliona vibaya hapa. Usinizuie kana ngozo unanizuia.
Wewe unawataka wale watoto wa nini kwani?
Wale watoto niwezi. Subiri nikwambie, sawa eh? Mimi nilikuwa na shemeji yangu.
Ehe.
Wamemwibia shemeji yangu simu na vitu kibao, wamemwibia na mtu mwingine pochi huko huko alipotoka. Na ndio maana mimi nikawa nakimbiza, wamekimbilia mundani. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Kama mnawafundisha, kama mnashirikiana nao watoto, watoe hapa nje afu tuwaulize wamefanya nini walikotoka.
Watoto sawa wamekuja. Kwa nini unafika mbali unasema oh kama mnashirikiana nao? Yaani mimi nishirikiane na wewe?
Yaani sikujui, sikufahamu, ndani ya macho yangu wewe ni mgeni. Kama baba yao wewe bandia basi au photocopy. Baba yao mimi namjua, kwa nini unang'ang'ania hao wanao?
Ah, unamjua baba yao.
Eh, wewe sikufahamu.
Sasa acha nikwambie kweli, mimi watoto wa blow. Yaani baba yao unamjua wewe, mimi mdogo wake. Kwa hiyo mimi ni baba yao part 2 kama movie.
Eh bwana, mimi naomba.
Wewe hapa uingii, hapa uingii mwanangu.
Mimi naomba watoto.
Oya wewe.
Kwa mwanangu.
Na mwanangu nitakufanya kitu kibaya mwanangu.
Mbona nguvu sana au?
Mwanangu nitakupiga mwanangu.
Mwanangu tulia, mimi nipo kama nguru, nikiamua kunuka na nuka mtaa mzima huu mwanangu.
Una wo? Haina noma. Mtu anaruhusu uniingie ndani siku niruhusu.
Siwezi kukuruhusu uingie.
Utatoa watoto watu.
Watoto siwatoi sasa, unataka nini?
Nitumie nguvu eh?
Unasemaje?
Wala kanitumie nguvu.
Tumia nguvu, kwani nini barida? Oya wewe. Mwanangu, da mwanangu madaketi mwanangu, utanipa madaketi mwanangu.
Oya mwanangu. Poa. Lakini poa.
Alafu nijue vizuri, kamuulize cheka yule mimi nishai kumnunisha. Umenielewa vizuri?
Ah.
Mimi napiga, yani mimi napiga vibaya.
Kwa mimi nachukulia poa, mimi shombe shombe.
Wewe shombe shombe tu. Chocolate flavor.
Kwa mimi micho kilifeva mwanangu.
Ndio.
Sema sheria inaweza kanishinda, lakini subirieni nitawaonyesha mfano.
Hapa kwangu.
Kokote nitakapoona watoto, hata ukiingia katika ganga zangu nitakuja kukuharibu.
Wewe nielekeze tu unapokaa ningianga zako sasa hivi.
Haina haja, kokote patakapokutana nao watoto nikikutana nao. Sawa.
Wewe nafikiri natamba bure kwangu hapa.
Lakini nitawaonyesha mfano, haina noma. Ila mwachunga watoto zenu hao.
Nenda bwana.
Sawa, naenda lakini ipo.
Huyo limepigwa na watoto hilo.
Kwege. Nani kapigwa na watoto?
Hilo.
Jamaa wewe. Mwenda wazimu wewe. Tena una wazimu kabisa.
Du. Jua kali nishapata uvivu tena. Nilijua kali hata sio la picha hili. Yaani hapa kama unapiga picha inaungua hapa. Lakini naona hata uvivu wa kwenda gengeni. Lakini ule upolo naweza nikala vile vile na ndondo haina taja kachumbari ule. Cha kuumia macho na miwani ninayo. Hapa sawa. Yaani kile kipolo, yani kama mtoto anapita pita hapa sasa hivi namuita na mtuma sigara kwa ajili ya kupata pata nguvu za kula kipolo. Ubaya wa mtaa wavivu sana kuzaana. Uzuri yani niko peke yangu, uzuri niko peke yangu. Maana watoto wajienda shule. Yeah. Hi? Mariana. Tina. Wow.
Baba mdogo.
Marahaba. Vipi mbona mpo ndani mpaka sasa hivi?
Ni tumbo linaniuma.
Tumbo linakuuma. Na wewe?
Njaa.
Hii ni mida ya shule hii. Ninyi ujanja mnaoleta ni wa kizamani. Yaani mlipolala nyie sasa hivi mimi nimeamka tangu mwaka juzi. Mmenielewa vizuri sijui? Kwa hiyo hizo drama zenu, hayo maigizo mnaoniletea, mimi yote nawajua kwa sababu nyinyi nawajueni. Najua mjaenda shule kwa sababu kuna kipolo.
Ah, kumbe kipo.
Kumbe kiporo kipo.
Kipo. Kwani nyinyi mlikuwa mjui?
Tulisahau.
Tulisahau.
Ya. Basi watoto wa kike hawatakiwi kula kipolo. Sio vizuri. Mmenielewa?
Sikiliza ba mdogo, mwalimu wa sayansi amesema hivi, mwanamke akila ule ubwabwa ule anakuwa hivi.
Nakuwa nani?
Mwanaume akila ugali wa jana anakuwa hivi.
Mwanaume kila ugali anakuwa
Anakuwa hivi yani. Kama chapa konyagi. Sasa nyinyi hamtaki kuwa mabouncer.
Ah, mimi sitaki kuwa bamsa, mimi si mwanamke.
Mimi nataka niwaeleze.
Na mimi mwenyewe nataka niwe hivyo hivyo.
Utapigwa wewe na wanaume zako, utakupiga utakuwa hivi.
Yaani mlivyokuwa wapumbavu wajinga mnaniletea hata mimi maigizo. Kama ile nyimbo akamwacha mume wake kapata mdundiko, njoo nyinyi mnakuja mnaniletea mimi. Mnaacha kwenda shule kwa sababu ya kipolo. Njoo. Shule, shule, valisha miwani vizuri. Valisha vizuri. Nendeni shule huko. Shule. Tulieni. Twendeni. Watoto wadogo mnataka kutega mingo. Twendeni. Twende, nitakupa mbao, nitakupa mbao. Twende. Tulia, tulia. Twende. Twende, hamna kuja matole.
Bwana, kwanza nikushukuru sana kwa kuwakamata hawa watoto.
Manchester United. Nini wewe bwana?
Nazungumzia kuhusiana na hawa watoto. Hawa watoto mimi wamenitapeli mara hizi 2 times. Sasa naomba uniachie kwa sababu naona wewe mwembamba kidogo huwawezi. Niachie mimi tough tough.
Washughulikie watoto wadogo, washughulikie vipi?
Wewe.
Msubiri, subiri. Msubiri.
Baba kaa pembeni.
Siwezi kukaa pembeni.
Na mkikimbia na wapaka.
Hawa mimi ndio nimetoka nao mbali.
Umetoka nao mbali wapi? Ndugu zako? Hao wezi hao.
Mimi nani?
Ba mdogo.
Nini?
Ba mdogo.
Umeona? Baba yao mdogo mimi.
Mbona ufanani nao? Sikia nikwambie kitu kimoja. Wameniibia mara hizi two people. Mara mbili. Sasa leo naomba niwafanye kitu ambacho hawajawahi kukifanyiwa katika maisha yao hawa.
Hawa walitaka wabane chimbo, mimi ndio nawapeleka shule. Sasa kwa sababu mimi ninajali masuala ya elimu, ndio ninawaswaga hawa nawapeleka shule.
Ba mdogo.
Ah, unawapeleka shule. Sasa mimi hapa ni shule ndogo, wanasema middle school. Sasa naomba niwafundishe kwanza, alafu wakafundishwe na shule zao.
Alafu wewe unaonekana unapenda sana kutumia nguvu nguvu kwa watoto. Hivi hizo nguvu zako kwa nini usizihamishie kwenye siasa, swala zima la upigaji wa kura? Unamchagua Lowassa, unamchagua Magufuli, unamchagua mbunge wako, unamchagua diwani wako, katibu kata, na wewe mwenyewe unakuja unajipigia kura.
Ndio maana mimi najipigia kula mimi mwenyewe, alafu watoto wanakuja kudhulumu kula yangu. Mimi nakula nini? Jana nimekula bobo na maharage, ulikuwepo?
Basi wewe design utakuwa unataka kula bila kunawa.
Juzi hao watoto walivyoniibia nitakiwa mimi hapa nile wali kuku.
Na kama ulikula maharage wali jana, leo kwa hizo nguvu unazozitumia kubishana na mimi, design ungekuwa ushaharibu hewa hapa.
Kumbe na wewe jeuri.
Hapa wewe.
Wewe baba,
Sikiliza, ba mdogo huyo hapo kakwambia hivi.
Wewe baba, mwanangu.
baba nitakupiga.
Hii mama, hii unipige.
Baba sogea pembeni.
Wewe unanijua mimi?
Ba mdogo, alafu hapa kakwambia
Eh?
Kichwa chako kama shoka.
na mwembamba kama njiti.
Shoka.
Ndio.
We.
Yaani mimi kaniambia huyu.
Ndio.
Watoto nuksi unawasikia?
Kumbe wewe unaonekana unanijua.
Kwanza kuna shule gani inasuka mizungu
Piga
Wewe unaonekana unanijua.
Nakujuaje?
Ndio maana umeniponda mimi.
Sikujui, ila leo wewe utanijua mimi.
Nitakujua. Sawa sawa. Nafikiri basi hapo tunasema kwa pamoja tunasema tutajuana.
Tutajuana.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Katika vitu ambavyo mimi navichukia katika maisha yangu mimi, dharau.
Ah.
Umenielewa?
Kwa unataka kupigana yani?
Utajua baada ya kumaliza kuvua hivi.
Maka ya maandalizi naona ya ngumi haya.
Au sio?
Njoo baba nakusubiri.
Wewe kumbe wewe unanijua.
Hawajiandae. Utajua Mungu anatengenezwa wapi. Njoo nakusubiri.
Wewe unanijua mimi.
Piga.
Wewe unanijua.
Sasa.
Na ugomvi upo kama maji, huwezi ukapigana bila kukunja nguo.
Ndio kunja kunja.
Fanya haraka.
Mimi nakusubiri tu baba.
Barisa huyo.
Ah, mimi nakusubiri, fanya tu mambo yako.
Au vipi?
Wewe unataka ngumi bwana? Ukimaliza niambie.
Hamjawahi kumwambia kama hata China nimeenda. Na tujuani tunazoeana zoeana tu, unanikuta njiani, hujui, haujui vizuri.
Ashai kwenda China huyu mwenzangu.
Apakati kaka. Ai!
Yaani kama hapo sasa ukiwa kwa na subtitle chini hapo.
Apakati. Eh? Nini?
Subtitle.
Ah.
Hapo unaonekana mwili wako na mazoezi, cheki ulivyotunisha vizuri sana.
Yeah! Apakati.
Na ukishamaliza niambie. Unamjua anatingishaga maziwa yule kwenye blood sport.
Anaitwa Bolo yangu.
Bolo Yang. Sasa ndio utamjua leo.
Ana nguvu huyo.
Apakati kaka.
Baba yenu mdogo ana nguvu sana.
Apakati kaka.
Anaonekana kajazia mno. Yaani anaonekana kajazia. Ana mazoezi sana wewe. Ila jiandaeni kulipa mali zangu.
Ah. Ah, Mustafa.
Basi ba mdogo.
Nakusubiri baba, unachelewesha mimi.
Kang.
Salingi pale anakuja.
Twende kazi.
Njoo. Unajua kumkoma Giladi? Muku. Shabash.
Inuka!
Nyanyuka tuendelee.
Twendeni nyumbani.
Wewe leta watoto. Wewe.
Cha kwanza bwana, samahani kama atakuwa naingilia familia yako nini kwa ujumla, ila ningependa kujua kwamba yule Tunu mnaishi naye vipi bwana?
Tunu unaishi naye vipi?
Manake ali mkutano nao sio nzuri kabisa. Yaani Tunu anaombaomba, yani barabarani mtu anaombaomba. Kweli Tunu wa kuombaomba wakati mjomba naye shangazi naye.
Wewe baba ndio kilichokuleta hapa kwangu. Siku zote natafuta wambea huko, wanompa mume wangu maneno, akija hapa mimi sina amani na ndoa yangu. Kumbe wewe mmoja wapo. Sikilizeni niwaambie, yani nikiachwa katika hii ndoa yangu Yaani kila alofitinisha ndoa yangu nitamwendea kwa babu, maana naona mwaniingilia sana katika ndoa yangu.
Sasa huu umbea huu.
Kwani nini? Siombea nini? Wewe nakuhusu nini? Mambo yangu mimi na mume wangu na Tunu, nyie nahusu nini?
Ah, mnatumiza sisi kwa sababu yule ni mtoto mdogo, afu vitu vimefanya tofauti kabisa mboni.
Eti mnatumiza. Wewe umevunjika wapi hapo ulipo? Kwa hiyo nyinyi mnashindwa kufanya mambo yenu, mnakaza kufuatilia watu kwamba wanaishi vipi, si ndio eh?
Tunafuatilia watu vipi? Tunakwambia ukweli, yule mtoto vipi? Mbona sisi hatumuelewi kazi kuombaomba tu wakati mjomba wake yupo, shangazi yake na wewe upo.
Wakati mjomba wake yupo, shangazi yake naye yupo. Tena usinivuruge, maana hapa nishavurugikiwa hapo, usinichanganye, umesikia? Unanijua vizuri wewe? Unanijua vizuri nakuuliza?
Nakujua ndio. Wewe shangazi yake na Tunu.
Naomba unyanyue miguu yako uondoke.
Na maana ili niloleta lina maana.
Na nisikilize nikwambie, mambo yangu mimi, Tunu, mume wangu hayakuhusu. Na wala usiyavalie njuga.
Yaani mwanamke unaona kabisa una roho ya korosho. Yaani unaonekana kabisa wewe una roho ya Pilato. Yaani unakosa
Na wewe una roho ya bibo. Na kuna roho ya korosho. Nimekwambia ondoka.
mtoto unamnyanyasa wewe. Yaani unaonekana kabisa live kama mtoto unamnyanyasa wewe, uishi naye vizuri yule mtoto.
Kumbe wewe unielewi, nakwambia toka, nyanyuka, ondoka. Unielewi au?
Sio vizuri hivyo.
Mwangalie minywele yake, kazi umbea tu.
Mwanamke na roho mbaya ndio naenda, lakini tofauti mwanamke na roho mbaya bwana.
Nenda bwana. Nikikunyanyukia hapa wewe unanijua vizuri mimi.
Angalia. Mweupe roho yako mtuvita kwa nzuri na lolote.
Toka nenda zako huko. Miguu mirefu.
Ehe, bwana Chiu.
Baba. Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam ndugu yangu.
Salama baba.
Ah, salama sijui kwako.
Hale to hatari na habari.
Fadhali nimekutana na wewe.
Kuna mtega nitataka unipe.
Yaani kuna kitu kinanisikitisha sana mimi mwenyewe.
Kipi hicho?
Bwana, nimekutana na Tunu.
Tunu yupi?
Tunu mpwa wenu huyu Tunu huyu mdogo mdogo.
Huyu wangu mie?
Ehe, yule kipofu yule. Lakini mazingira yanamkuta yule mtoto mbona sio mazuri kabisa. Hivi Tunu ni wa kuombaomba yule? Yaani kwa ukarimu wangu yani. Nikabidi niende kwa yule shemeji kwenda kumueleza bwana, nimemkuta Tunu kule anaomba, lakini alichonijibu yule shemeji yako, maneno aliyonitolea kwenye kinywa chake, nilitamani kabisa hadi zipasuke nitumbikie ndani.
Nsikufiche hamna. Kila siku mimi naliongea kwa kakaangu. Lakini kakaangu ule kanaye kwa mkononi ni mkewe yule. Yule shemegi yangu si mtu. Na wala usiende kitu kizuri ukamwambia akakuelewa, hakuelewi. Ushona? Shemegi yangu ni shenzi sana. Ni nyama yule. Hafai. Amuumiza sana mwanangu. Basi baba inshallah nashukuru. Lakini sasa ukiona mwanangu afanya mambo kama hayo, mimi mwenyewe sipendi, naumia sana mpaka kumoyo.
Basi sikiliza, kwa ushauri wa bure tunawapa.
Ushona?
Kama mmeshindwa kabisa, mrudisheni basi kwa bibi yake. Si ana ndugu yule, kwa nini msipeleke kwa ndugu yake basi angalau hata apate malezi mazuri. Kusema kweli mnajaibisha sana.
Ni kweli baba uliongea tu pamoja. Tu pamoja, lakini kimwana nakuomba na wenzi wote waambieni.
Sio vizuri.
Mkimwona mwanangu msaidieni. Naumia sana.
Sio vizuri.
Ushona eh? Tu pamoja baba. Na asante, nashukuru sana kwa kuniambia kitu cha ukweli.
Mwangalie yule mtoto bwana.
Nashukuru baba.
Sawa.
Najua umia sana. Usiumie baba, maisha tu haya, lakini tutatoboa tundu tu. Yule shemegi hafai baba, kushona eh? Hapa moja baba. Basi inshallah baba.
Haya bwana.
Haya.
Haya bwana.
Mungu akipenda.
Mzingatie sana bwana.
Haya baba.
Haya.
Hilo weka pembeni. Sije nikasikia umenipiga na la shingo. Nimekuletea msosi eh? Haya, kinga mkono hapa. Ah, sasa hapa ndo msosi wenyewe huku. Upande wa magharibi. Nawa. Nawa wewe kipofu wangu. Haya. Basi. Kwa hapa. Hapa. Ah, wewe sio huko utakula mkeka. Umu, ingiza umu. Ehe. Walindondo wo. Kula. Anakutesaga eh? Pole sana. Siku nyingine ukibanwa na njaa usiamanike, sawa? Unatoka nyumbani unakuja hapa, hata ukinikuta mimi nakupa chakula, sawa? Utakula hata na wenzio, ukikuta bado hawajala unakula nao, hata ukikuta wamekula ndo kama hivi mimi nakutengea chako. Wewe shangazi yako achana naye kwa sababu wewe hujaumbwa hivyo. Kula. Kula mwenzangu.
Anti yako anaonekana huyo ana undugu na yule nani yule wa nani yule huku Warabuni anaitwa Firauni. Firauni ana roho mbaya na Firauni anatoka kwenye ukoo wa Israeli. Sasa shangazi yako naye na wasiwasi atakuwa ni dada yao.
Shangazi yake na roho mbaya, eh?
Ndio.
Dada yake Firauni.
Firauni.
Kwa hiyo nyinyi ndio mnafundisha ujeuri. Hivi nyinyi mnanitafuta nini katika hii familia yenu?
Si umesikia tunatafuta watu ambao wanaonekana? Uwaga tutafuti watu wanaoonekana sisi. Jinga. Unamtesa tesa mtoto huyu, unamnyima chakula.
Nyinyi mna matatizo nyinyi.
Sawa sawa. Unamnyima chakula, chakula sikinyesi tu.
Eti unamtesa mpi chakula. Wewe mimi nakutesa hivi. Sikupi chakula. Kwanza wewe nilishakukataza kuja huku.
Ah.
Silishakukataza wewe. Kilichokuleta huku kitu gani? Sikukataza sio kwa watu.
Hii mama, hata hiji unamkataza kula kwa watu wakati huyu mtu nitaka kale wapi? Angekuwa simba angeenda kula kwa simba huko polini. Huyu mtu lazima ale kwa watu.
Sitaki ale nyumba ya aina yoyote zaidi ya nyumbani kwangu mimi.
Sasa huyu anakula nyumba huyu.
Utajijua mwenyewe.
Huyu mtu atakulaje nyumba? Huyu anakula vyakula. Bwege wewe. Huyu vipi? Hapa mbona uko hivyo wewe? Huyu mtoto mdogo kama malaika. Alafu unapokuwa na mtoto wa aina hii unatakiwa umwendo, umlee vizuri upate thawabu kwa Mungu.
Sufuria. Watoto wako wanateka kwenye sufuria. Wewe mwenyewe una malezi na watoto wako.
Sasa sikiliza nikwambie kitu.
Unajishaua tu hapo.
Sikiliza nikwambie kitu. Mimi ukiongea na mimi kwanza usininyoshe vidole.
Na hapo umenyosha nini miguu?
Katika vitu mimi si mwanaume, unashindana na mwanaume. Katika vitu katika maisha yangu navipinga ni kufokewa na mwanamke. Alafu mimi hodari sana wa kuruka vichwa nikiwa nimekaa.
Yaani mimi mwenyewe naruka zaidi yako wewe.
Umenielewa? Kwa hiyo kuwa makini na matamshi yako hayo. Mwache mtoto wale, wewe endelea kupuyanga. Sijui unaenda kuulizia shughuli wapi, maanake umevaa kishughuli tayari. Nenda zako huko, mwache mtoto wale, akimaliza mimi kwa sababu nina upendo na watu wa aina hii, nitamuongoza njia. Kama hutaki nimlete kwako, namuogesha. Namuogesha, namtengea chumba na wenzie kina nani wale Mariana wanangu, analala nao. Kama humtaki tena tunaanza tunaandikishana hata polisi. Mimi naishi naye huyu. Mimi na roho nzuri wewe.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo.
Hii?
Una roho nzuri wewe.
Mimi na roho nzuri.
Wewe, haya, nyanyuka. Nyanyuka.
Usinyanyuke.
Pana sinyanyuka.
Oh, usimvute vute hivyo basi.
Kula tu. Wewe kama unaona udadi wewe wapi watoto wako?
Usimvute vute hivyo.
Watoto wako wamekula.
Afu wewe.
Wamekula wanao. Haya, twende huko.
Utajaa kwenye timing.
Timing zani utaifanya nini? Wafikiri na kuogopa. Wewe na yule kakako ya hali moja, kakimbia watoto wamemshinda.
Au sio? Au sio? Wewe lopoka.
Baraka kuonyesha jitumbo tu na mijidevu.
Wewe lopoka tu.
Sasa siku nyingine nikuone tena nimkute tena hapa amekaa.
Ah, wewe utafanya nini? Ai.
Wanasema
Ai. Nitakurukia mimi nipo kanyo kifutu. Nikikaa hivyo hodari sana kuruka vichwa ujue. Usipende sana kunizingua. Unikome ujue. Mjinga wewe.
Kubwa kubwa hiyo.
Kubwa kweli. No.
Unaona? Hapa tumepiga pong.
Hili la kufuta, hili la kufuta mwe.
Kufuta.
Ah, safi sana.
Asa mda mdogo. Mbona tangia jana umesema utatafuta?
Ulisema utatunulia maputo.
Yale maputo niliyoahidi yale. Tukiliuza hili. Mnapata maputo mengi nikiliuza hili. Wewe unakuwa na maputo 40, wewe unakuwa na maputo 40. Mnapuliza mpaka mashavu yanataka kupasuka.
Mi mengi, mi ndo nilochukua.
Mimi nachukua we bila
Mi ndo nilochukua.
Wewe ukianza kusema wewe mengi, mwenzio atadakia naye atasema manji.
mimi.
Umeelewa? Kwa hiyo wewe sema kwamba unataka idadi kubwa ya maputo na wewe naye namletea idadi kubwa ya maputo. Umeelewa?
Mimi 200.
Alafu sasa niwaambie kitu kimoja. Kwanza ili shambulizi mlilolifanya nimelipenda. Shambulizi zuri sana mmelifanya. Kitu kimoja ninachotaka kufanya.
Na hiki
Hiki cha nini tena?
Sije una nini?
sasa tulichochukulia hii.
Sasa ili hapa yenyewe ili halifai. Hili linakuwa kama chata. Ni muhuri, yani ambaye mmemuibia hii akiliona hili atajua kabisa moja kwa moja ni hii. Mmeelewa vizuri? Kwa hiyo haifai hiyo. Na katika kuficha angalia usinionyeshe vitu baba yako.
Inaonekana huko.
Ehe. Ehe. Alafu kuna kitu kimoja niliwaambia kwamba hela imeisha ya kula, eh? Na mimi baba yenu kama mnavyojua nina unga mwana. Nimesikia nyinyi mahodari sana wa kuchamba nyinyi. Mipasho jazibendi nyinyi. Kwa hiyo mimi nataka nianzishe kampuni ambayo itaitwa Michambo Sisters, ambao wahusika wangu ndo nyinyi. Yaani kama kuna mtu kagombana na mtu au anamdai na wachukua nyinyi mnaenda mnamchamba, mnamchamba. Mmeelewa eh?
Kadri tunavyoendelea kukua na kampuni inakuwa na naanza kuleta vitu mbalimbali, benbati, mavuvuzela, mnakuwa mnamchamba mtu na yale. Hebu kwanza chekeni kishambenga.
Alo! Sukutu, sukutua. Kama una dawa meno tukupe dawa mswaki.
Tunakosaje hela sasa kwa mfano hapo? Nyinyi dili. Yaani nyinyi dili. Sasa kikubwa hapa mimi ninachoona ni promo. Matangazo kwa maana. Moja kwa moja sasa mimi niende kwenye michakato nikashughulikia upataji wa namba za simu za watu wadau wale, nitafute namba ya Dida Mchopsi, Mariamu wa Migomba, Mwanne Athumani, mmeona Mishibi. Au nikipata namba zao mambo yatakuwa safi kabisa. Ila kama nikifeli hapo itabidi niende kwa kidume mwenzangu Hamza Yusufu.
Nani?
Yani ninachotaka mimi nyinyi mtuthue, muwe wachambaji wa kimataifa. Mmenielewa? Kwa ndio hivyo. Ila hivi issue pia mwe mnaendelea endelea hivi hivi. Pigeni wanangu, pigeni. Sawa? Hapo kwa umri wenu hii kadri mnavyoendelea kukua mnakuwa wazoefu, mnakuwa wazoefu. Kwa hiyo mnaacha kupiga kwa kupola, mnakuwa mnatumia akili. Mmenielewa? Sasa nataka niwapeleke sehemu. Lakini nisingependa muwe hivi, mko peku.
Ngoja mimi nivae viatu.
Hivi hivi.
Mimi navaa viatu. Peku peku.
Acheni masala ya kutembea peku.
Tia.
Na tatizo la kutembea peku linasababishwa sana na kula miguu ya kuku. Ndio mtu unakuwa unapenda kutembea tembea peku. Na nishukuru hivi kwa sababu mngekuwa mnakula utumbo mngetaka kutembea vitumbo wazi. Twendeni.
Ah, shemeji. Shemeji. Ah, kwa nakuta unanipita.
Oya vipi balia? Vipi?
Fresh.
Niambie mwanangu.
Safi.
Niambie, nipe michango mwanangu.
Kwema.
Niambie.
Yaani nilikuwa na hamu kwanza kukutana na wewe.
Na mimi una issue?
Ehe. Na issue na mchongo fresh sana.
Kweli?
Kweli, sikuhusu kule kijijini.
Niambie. Wewe vipi kicha yangu wewe? Nikwambie kitu ujue. Nyinyi watu wachomeshaji mjue. Wewe kama umetumwa kuna kichaka kutuma ujue, uje kuniibukia mimi kimichongo hiyo, mimi habari hizo mimi siwezi ujue.
Shemeji, ina maana mimi kuingize pabaya?
Shemeji wa nani mwanangu?
Hebu subiri nisikize kitu kimoja. Unajua siku ya kwanza ulipokuja nyumbani kwangu, tulipoonana mimi na wewe, tukawa tumeongea mchongo mmoja hivi wa biashara, masuala ya nyanya nyanya sijui na nini.
Biashara nyanya.
Sasa hili inaweza ikawa ni taarifa nzuri kwako. Mimi katika pita pita zangu nimekutana na meneja wa soko kuu hapa kata yetu hii. Ana shida na nyanya nyingi sana, karibia fuso nzima. Sasa mimi katika akili yangu nikakuwaza na kukufikiria, mimi na mtu. Kwa yule mzee anataka kuonana na mfanyabiashara wa nyanya hizo.
Mwanangu kicha utakuwa umefananisha mwanangu. Ujue sisi tuko wawili ujue. Afu sisi tupo kijijini wote tumezaliwa mjini ujue. Sio watoto wa town ujue. Afu michongo hiyo ujue unaponiambia naona kama unanivuruga kichwa changu kama vipi niache mimi nipige zangu bunda nikafanya harakati zangu ujue. Hiyo habari za kimia yusha nitakutolea kubwa nikupe.
Hamna. Hapo hebu sikiza shemeji, unajua katika masuala tu madogo madogo. Unajua kweli. Kwa hiyo unataka kuniambia nyinyi mpo wawili.
Sisi tuko wawili mwanangu.
Nashukuru sana kwa kunifahamisha. Ila sio mbaya kwa kuwa nimekutana na wewe. Unajua kama mpo wawili basi huyo ndugu yako ndio aliyekutana naye mimi.
Usipeleke maisha mabovu ujue.
Sikupeleki mabovu. Na mchongo naye wa maisha ni maisha yake mazuri baadaye.
Kweli?
Ni kweli, mimi nitakudanganya na lipi sasa?
Kweli mwanangu?
Ni kweli.
Ujue ukimzingua ule balia ujue mimi nitakuharibia ujue.
Siwezi kufanya hivyo, mimi ni mtu mwema sana.
Kweli mwanangu?
Mimi ni mtu mwema.
Amini ujue unachokwambia ujue.
Na wewe niamini mimi.
Mimi mtu mbaya ujue askari wangu.
Nashukuru, lakini mimi na mimi niamini mimi. Sina nia mbaya.
Baridi twenzetu tu kama vipi. Sema kama mnamtaka kulitopata kule ujue mimi nazingua ujue.
Nashukuru sana. Hamna shemeji.
Amini ninachokwambia mwanangu.
Twende kwa tukutane naye. Twende tu tukakutana naye.
Baridi twenzetu mwanangu.
Twende. Ni huku au ni?
Huku huku mwana huku. Sije kumchekela padogo janja kama dogo janja atakuwepo huko ndani mimi na sema kale nilipokuambia kule bali yangu.
Haina shida. Wewe usijali, haina tabu.
Mimi nilipokuambia kule kama hatuchomesha mwanangu, sio ujue maisha yetu tunakaa maisha mabovu.
Hamna baya. Naelewa hiyo.
Kama sio unatuchomesha ujue habari hizo sisi hatutaki.
Usijali ndugu yangu, hamna baya.
Tutakuja kuzingua na kweli mwanangu. Mimi ndugu yangu ndo roho yangu balia.
Sawa ni.
Angalia ujue balia.
Usijali ndugu yangu, amani sana.
Oya dogo janja.
Oya, oya, yere yere.
Vipi balia? Angu ulikuwa unasoma nini?
Inakuwa. Unajua nilikuwa napitia pitia vitu vya kamusi.
Au sio?
Ah!
Shemeji huyo?
Bwana unakuja kututembelea kwetu.
Eh bwana vipi?
Mtakuwa
Vipi bwana?
Safi.
Ah, tunaona mazingira ya kwetu kama ya kwenu vile.
mnajuana mwanangu.
Nayaona naolea.
Karibu bwana.
Asante za siku mbili tatu bwana.
Umempata wapi huyo?
Huyu nimekutana naye njiani. Sasa kuna masuala kidogo niliongea ya kijijini kwenu kuhusu nyanya. Sasa nikawa Sijajua kama mpo wawili, nikajua ndo naongea na wewe.
Ah, basi mimi ndo ndugu yangu bwana.
Ah, naye kanambia kwamba mpo wawili ndo kanileta.
Sasa
Ujue kichaka nikuta njiani pale. Sema kanisimamisha, sema kwa sababu michongo yangu nenda zangu kati kule kufanya mambo yangu. Ndio nikakutana na kichaa kichana na kanisimamisha, sema si unajua sisi ile kopi mbili.
Sawa sawa.
Nikaona kisa sio kesi, labda kuna mchongo nataka kukupa wewe ndugu yangu hapo tukanemeka.
Ni kweli.
Sasa wewe kwani wewe umjui?
Mimi namjua huyu.
Sasa huyu si shemeji yetu?
Kwa nani?
Kwa Dasubila.
Subira.
Dasubila umjui Sasa wewe dada yako leo umjui?
Yule dada kule, dada Subira kule.
Ndio sababu nikakwambia hizo bangi hizo ndugu yangu. Yaani tuko wawili lakini ndugu yangu sasa hii miti miti ya bangi wewe umeizidisha.
Wewe shemeji yangu mimi namjua sio huyu.
Si ndio huyu shemeji yetu huyu ni HB huyu hapa huyu, wewe umuoni kama HB hilo hapo hilo babu.
Hapa kuna kitu mimi nakisoma hapa. Napata picha vizuri.
Dr. Peli?
Hajanitapeli. Kuna mchezo unaendelea hapa kati yetu. Mimi na wewe bwana mdogo wewe. Kuna maneno huwa nayasikiaga na watu wanaongea, sawa eh? Kuna watu mapacha sijui.
Ndio sisi. Unaona mwenyewe, unaona.
Sasa swala kubwa bwana, wewe unatembea na mke wangu.
Mimi?
Wewe unatembea na mke wangu.
Shemeji mimi natembea na mke wako leo mimi?
Sina ushemeji na wewe.
Umshikaji vipi huyu rafiki yangu?
Nimepeleleza, nimeamini ni kweli. Wewe unatembea na mke wangu, usibishe. Wala huyu hamfahamu mke wangu.
Wewe una ushahidi gani?
Na wala hamna undugu na mke wangu mimi, sawa eh? Sasa ninachotaka kuongea mimi, wewe unatembea na mke wangu.
Oya, mimi niko ndani kwanza kidogo. Maana naona hata sielewi hata kidogo.
Sawa, mnanisikia vizuri? Wewe unatembea na mke wangu. Kwa ninachokuomba kijana, kaa mbali na mke wangu, nitakuja kukufanyia kitu kibaya maishani mwako utanisahau. La sivyo usipokuwa makini nitakuharibia maisha yako.
Sasa hiyo unanitisha, unaonekana kama mimi natembea na dadangu.
Hamna. Wewe una ushemeji na mimi. Una ushemeji na mimi. Sasa ninachokuomba ukae mbali na mke wangu. Nitakuja kukuharibia maisha yako. Na wewe unatembea na mke wangu.
Oya, kwa bari hapo naona kama kuna kelele kelele hazieleweki hapa. Umeelewa?
Sasa mnanitishia.
Kama sepa kama pepe.
Sasa mnaletea ubabe.
Wewe sepa kama pepe.
Sasa mnaletea mbona?
Oya pacha. Pacha. Oya pacha.
Oya, sikiza nikwambie, sikiza nikwambie ujue dogo.
Kausha bwana.
Hizo habari mimi sitaki ujue.
Sasa unaona unanitisha au? Unanitisha au?
Hizo habari ujue mimi sitaki dogo.
Hicho itikadi cha kijinga unajua unaniletea pacha.
Mimi nakwambia usiniletee usiniletee.
Itikadi cha kijinga unajua unaniletea.
Maboya kama wako wale pale sio hataki ujue.
Nisikilize kwanza nikwambie kitu kimoja.
Sikiliza ujue.
Sikiliza wewe ndugu yangu unajua hapo hizo banki zinapokupeleka peleka mieyusho unajua.
Sikiliza ujue. Sikiliza ujue nikwambie.
Mimi ndo nakuja naye, mimi ndo nakuja naye.
Wewe sio chama cha. Sitaki mwenye yake baria.
Hata hiyo mieyusho hiyo hapo unaoleta rafiki yangu. Hiyo mieyusho nakwambia kabisa.
Kwani nini dogo?
Hiyo mieyusho kabisa unaoleta hiyo.
Mbona unasemaje?
Hiyo mieyusho kabisa unaoleta unajua.
Wewe unasemaje bwana? Wewe unaongeaje?
Sasa kwani wewe umjui kama yule shemeji yako? Wewe umjui kama yule shemeji yako au?
Kwa nani shemeji yangu? Kwa nani shemeji yangu kama yuko shemeji yangu shemeji?
Sasa kwa subira, kwa subira, kwa subira au?
Subira ndo nani bwana? Silete kutopata hizo hapo dogo.
Baridi sio kesi. Kwa sababu wewe si mkubwa, poa kama vipi? Mimi nimefunga. Hamna noma, mimi nimefunga. Baridi. Lakini nakwambia ni habari hizo, mimi nakwambia tunakuja kuleteana kama huyu, mimi nakwambia tunakuja kuleteana mimi. Kausha basi.
Wote nataka kufanya nini?
Mimi hata sijui, niambie.
Fumbua masikio.
He.
Nataka kukuimbia.
Haya, niambie.
Malkia wa mimi na wa dunia, hata umisi utakila unataji siloshindaniwa. Hivi we nani du, we mkali kama wawili, we binti we mkali.
Umetisha.
Au sio?
Mm.
Vako mwenyewe.
Umetisha.
Hiyo nimekutungia wewe. Unajua mimi nawatungiaga wanamuziki wengi wa Bongo Flava wakubwa wakubwa.
Wewe.
Sema hawana shukrani.
Mm.
Lakini fresh tuachana nayo, hiyo sio mada. Kuna zawadi surprise nimekununulia. Lakini kabla ya kufika kwenye surprise hapa, wewe hujawahi kufika hapa.
Ndiyo.
Kwambia tu kuna nyumba nimeinua maeneo fulani, leo ndo nimekuleta hapa.
Mm. Pazuri.
Fresh eh?
Mm.
Hii nyumba unajua nilivyomwambia bro nimenunua, akaniambia hivi, naomba ukae na wanangu.
Mm.
Kuna watoto wawili naishi nao, watoto wa bro.
Oh.
Mimi nikaona sio issue kwa sababu watoto wa bro ni kama watoto wangu.
Mm.
Nikaona si vibaya nikiwachukua wale kuwapa wapa msaada.
Vizuri.
Nawapa wapa msaada. Si unajua tena wakati mwingine inabidi uwe na roho nzuri.
Mm, kweli.
Ni damu yetu ile.
Ni kweli. Mm.
Sasa ngoja nikakuletea surprise uione.
Mhm. Haya wewe.
Mimi si ninakuzimia.
Nakuzimia vibaya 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 nakuzimia.
Fumba macho.
Babe.
Fumba macho. Macho. Fumbua. Tara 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 tara. Umeiona? Hii ni yako. Unielewa vizuri? Ni mpya kabisa hii. Unajua kama nilivyokuambia mwanzo kwamba ninaishi na watoto wa kakaangu. Sasa walikuwa wanachezea hii simu ina vitu vingi na magemgemu na watoto, si unajua na watoto na gemu uji na mgonjwa.
Hii simu ni yangu hii.
Ni yako, nimekununulia wewe, kwa hiyo hii ni yako, chukua kabisa.
Babe, ni ya kwangu, ya kwangu mimi namaanisha yangu, hii simu ya kwangu.
Ya yako. Alafu nani mimi mwenyewe nimekununulia hiyo, lakini mimi natumia hiki. Na kinanisaidia hiki, mimi sipendagi haya makubwa, hiki kinanisaidia mwenyewe hususani hapa nyumbani mazingira ya chooni kule taa mna. Kwa hiyo hii tochi haina.
Yaani namaanisha hivi, hii simu hii ya kwangu mimi, simu hii yangu. Unanielewa vizuri?
Si ndio? Kitu alichokununulia mpenzi wako ni chako.
Simu yangu hii.
Ambao umeshupalia sana. Yaani unamaanisha yako, yani yako kabla mimi sijakununulia.
Yangu.
Kabla sijakununulia.
Hao watoto wako kwa
Wapo ndani. Hem, ngoja. Mbona unanichanganya? Ngoja nikuitie uwaone wana. Ni mabinti wazuri wakubwa wakubwa. Chipukizi, chipukizi. Akina nanili, Mariana. Haya, njooni huku. Mumsalimie mama yenu mdogo. Wajanja hao. Hebu ngojeni kwanza hapo hapo. Nilikwambiaje kuhusu kuvaa nguo ya madoa madoa? Sijakwambia? Leo umevaa na wewe hapo, nilikwambia sipendi uvae nguo za wanamuziki. Hii sio letemba hii.
Babe, ina maana watoto ni wako?
Wa kakaangu.
Hao watoto ndio wameniibia mimi hii simu. Hao watoto hawa ndio walioniibia mimi hii simu.
Eh?
Hii simu ya kwangu na watoto ndio walioniibia.
Sio, mimi sijaiba.
Kaiba nani? Nyinyi si ndio mlionipora hii simu nyinyi, si mnajifanya mnaumwa, mnafanyaje kummelala pale na wasaidia, kumbe nyinyi ni wezi. Nyinyi si ndio mlionipora hii simu nyinyi?
So mimi mjomba katuambia tuje kuiba.
Oh.
Waongo.
Kumbe ndio tabia yako eh?
Waongo.
Yaani hao watoto wanaonekana tabia mbaya huko mtaani, watu wanawahara, kumbe wewe ndio unaowatuma, si ndio?
Na we naniliwe ndani ndani.
Huyo huyo.
Kumbe ndio tabia yako eh?
Mimi sikiliza nikwambie. Yaani hawa watoto mimi ni nanili wa kakaangu ndio akaniambia tu ishi nao, ishi kichandeni, ishi kichandeni. Mimi hapa nikamwambia bro, sasa unaenda pika basi. Mimi ndio naendelea kukuelewesha, kaa chini basi bebi wangu.
Watoto wanaonekana watoto wabaya, watoto wana tabia mbovu mtaani, kumbe wewe ndio unaowafundisha, si ndivyo?
Mimi naweza nikatuma hivyo, mimi naweza nikatuma vitu vingi.
Hivi kumbe wewe akili zako hizo, yani ni mtu mzima lakini akili zako hazifanyi kazi sawa sawa eh?
Hapana,
Kwa hiyo kumbe unaishi kwa staili.
mi hawa nawahimiza wasikae bure waende shule. Kwa hiyo mimi yani tatizo lako hutaki kunipa nafasi ya kukuelezea unielewe vizuri.
Ah, kwa hiyo ndio shule aloenda wao. Haya, nielezee na kusikia.
Umenielewa? Ehe, yani mimi hawa watoto wale pale watoto wale ndo kakaangu akaniambia hivi, mdogo wangu ishi nao, ishi nao. Ndo mimi hapa kuwachukua nikakodi bajaji, sio bajaji, boda boda ikawashwa ndrum, breki ya kwanza nyumbani hapa nimefika nao. Ni kwa ajili ya kuwatumatuma, yani kama dukani hivi. Mimi mvivu, unajua mimi mtu wa mishemishe nyingi, kwa hiyo masuala ya kwenda dukani mimi siwezagi. Ndio wao wanakuwa naagiza sukari. Yule kama yule mwingine umeona kavangwa madoadoa, yule anasongaga ugali, yule mwenzake anapika mboga.
Sasa nisikilize kwanza. Naona tu unaongea vitu ambavyo havieleweki. Sasa nisikilize vizuri, sawa? Yaani mimi nilikuona wewe mtu mzima una akili timamu, kumbe akili zako hazifanyi kazi sawa sawa.
Sasa mbona amekuwa hayo tena? Kuna hilo tu kweli? Nisikilize nikwambie bebe wangu, mimi nakupenda. Na nilishakwambia tangu mwanzo na kila siku nakwambiaga nakupenda. Hivyo vitu vingine hivi vidogo tu tunatakiwa tukae hapa tumalize. Umenielewa mpenzi wangu? Nakupenda mwenzako. Achana na hivyo vitu vya mpito. Yapo si umeona tayari na mikreki. Tunatakiwa tujadili jinsi ya kuitengeneza tuipeleke kwa fundi. Umeona ukienda wewe peke yako utaenda kutiwa ndimu. Kariakoo mimi nawajua wale. Kariakoo, Kariakoo ukipita pale kitu kama kimezidi wanapiga filimbi, hawana hata maana. Kaa hapa chini tujadili.
Unaelewa? Nilikuwa nakaa na wewe nakupenda sababu nilikuwa sijui tabia zako, kumbe tabia zako ndio sasa.
Kuanzia hivi leo. Umeelewa? Ukiniona mimi sokoni uingii bila kulipia, mpuzi wewe.
Hata wewe, hata vipi mbona unakuwa hivyo tena sasa? Eti baby, mimi sitaki hiyo simu, hiyo simu nimekununulia wewe. Na kama kuiba umejibia wewe mwenyewe. Na kujali hata ujaliki. Watoto nao wameharibu kweli sasa. Ndio tabu ya kutotambulisha hii. Yule pale wangekuwa wanamjua wala wasingeenda kumfanyia lile tukio. Ngoja nifuate huko huko. Nyie kina Ole Temba.
Umeniita nimekuja, lakini nakuona mtu mwenyewe kama una mawazo. Vipi?
Lazima niwe na mawazo kwa sababu yule mshamba amekuja.
Mshamba gani?
Yule mshamba wako unaokaa naye amekuja hapa anang'aka kishenzi. Umeona anang'aka anang'aka anang'aka. Sasa mimi nikamwangalia. Sasa kidogo alikuja na nani na bro wangu tunaokaa naye yule pacha yangu. Mwenyewe unamjua? Kuja nini? Jamaa huko anang'aka ng'aka nje anang'aka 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 kishenzi yani. Sikatokea ndani bro.
Kwa hiyo kajafanya fujo huko.
Nusu kuana hapa na bro hapo na mimi kutoa na mapanga. Na hapa unavyoniona hapa moyo wangu wenyewe yani da.
Yaani wewe acha. Yaani mimi mwenyewe kaja huko nakwambia kanihadisia sijui kajafanya fujo huku mmemtoa sijui na mapanga, sijui na marungu, sijui hata sielewi.
Kaja kufanya ugomvi tena ugomvi mkubwa yani nakwambia hapa nipo na majirani hao. Da.
Kwa hiyo ndio umekaa sasa ndio huna raha kwa sababu hiyo tu.
Ndio nikaamua kukupigia simu ya yeye nije kukuchana tu kukuambia nitikadi leta mtu wako bwana.
Yaani mimi mwenyewe huko nimegombana naye, unajua? Toka siku ulivyoondoka wewe, ugomvi ndani ya nyumba, hakuna amani. Yaani hakuna hata maongezi. Hivi ninavyokuambia mimi siongei naye.
Basi ndio hivyo kichotokea yani.
Sasa utakuwa mfanyaje wewe?
Wewe umenipenda mimi? Sawa. Wewe unachoamua wewe kwenye kichwa chako amua hicho hicho.
Ndio, lakini ndio nimekupenda kija kumbuka yule nani mume wangu.
Najua unanigia mawazo sana rafiki yangu.
Sasa hilo tu ndio unakuwa unakaa unawaza. Eh?
Oya, inakuwaje? Vipi?
Safi sasa.
Oya, vipi?
Shwari.
Oya. Wewe ndugu yangu unapita, haujui mtu nilokaa naye hapa ni nani. Naweza nikakaa na majini bure ndugu yako hapa, naongea nao, afu usijue nini. Wewe unamjua huyu nani? Sibaje dogo. Kwa sababu uniulizi huyu nani? Umeona? Maana umekuja umenipiga tano, straight tumekupigia hapa nini unashangaa unapanda nini? Au ndo zimekupanda hizo kichwani? Kausha bwana. Sikia. Huyu shemeji yako bwana. Unamkumbuka yule mshamba alokuja siku ile hapo alokuja na wewe? Alikuwa anang'aka ng'aka sana. Ndio mkewe. Sasa
Safi mambo.
Kwa shughuli nzima.
Shwari. Mzima.
Hicho kichwa kimevurugwa hatari. Huyo mwenzako bange anaona kama ugali wewe. Kachachao hatari, kachachuka hapo alipo wewe.
Sasa hichi nini kutupa peleke wapi?
Anangechukua hapo nakwambia. Wewe acha. Nakwambia nina mawazo hapa kidogo.
Kwa nini ungechukua
Kalinde ndoa yako kwako. Wewe. Nipie ubwege yako hapo ujue nikwambie kitu. Kaa kwenye ndoa yako ujue. Sitaki kutuharibia ujue. Sema maisha yetu mafupi. Sasa mbona mkazia shemeji yako rafiki yangu?
Nitakuchepa. Nitakuchepa. Wewe kama vipi kafanya harakati ya maisha yako na mume wako nyumbani pasta.
Kula. Sikia nikwambie kitu kimoja.
Wewe.
Wewe mimi ndugu yangu unajua hapo sasa wewe unaweza kumkazia vipi sasa?
Wewe sepa. Wewe hapo juu wewe. Nikwambie wanawake kama nyinyi mjue ukipenda visengete boys kama hivi hapa mjue mnakuja kujaribia wenyewe katika maisha yenu.
Sasa mbona mkazia shemeji yako Kulwa?
Hapo mwambie yule bwege wako tulia kwanza, mwambie yule bwege wako. Mwambie yule bwege wako ujue. Habari za kutemba temba hapa bila msingi wote sasa tumind ujue. Mwambie kabisa yule bwege wako ujue. Hizo front hizo za kemia hizo sasa tutaki hapo dogo. Hivi mama kama hivi tumesema tayari shakufa mapema mdogo wangu.
Dogo janja mimi kanipenda.
Kama vipi wewe sepa? Umeelewa dada?
Mimi kusepa na sepa lakini ndio nakwambia ndugu yako ndo kanipenda na haniachi.
Nikwambie kitu kimoja.
Wewe usitete jeuri, tatoa wigi kichwani, usitete jeuri kabisa, tatoa wigi kichwani ile.
Kulwa sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu.
Tatoa wigi kichwani ujue.
Kulwa, sikiza nikwambie kitu, umesikia? Wewe mimi ndugu yangu unajua, afu wewe shemeji yako.
Nini? Mimi naondoka.
Sasa unapotaka itikadi hizo za kumkazia kaza.
Sepa, sepa kama vipi?
Mimi itikadi hizo sizipendi kabisa ni ndugu yangu, yani nakwambia yani. Mimi nakwambia itikadi hizo sizipendi yani. Afu hujui mimi naishi vipi?
Ujue wala watoto wa kike tu, umeshasikia? Wala watoto wa kike ujue. Afu ukumbuke ujue mke wa mtu ujue. Umeelewa? Kumbuke mke wa mtu ujue. Takuharibia.
Michongo hiyo mimi si mind. Yaani kama usela unataka kuleta wewe mimi mwenyewe huo nishaupitia. Itikadi hizo itikadi za kishamba. Baby, kama vipi tutaonana? Itikadi hizo kuna unaita za kishamba nakwambia yani. Amini hivyo yani. Tutakuja kuwa na wenyewe kwa wenyewe humu ndani humu. Wewe itikadi gani unazoletea hizo hapo hizo? Au nafikiri usela huo mimi sina? Mambo gani unaoleta hapo hayo? Unaniharibia siku unajua ndugu yangu, unaniharibia siku unajua. Unaniharibia siku unajua. Hiyo siku unaniharibia ndugu yangu unajua. Hiyo siku ndugu yangu unaniharibia unajua. Sio jua dogo ujue. Muda mwingine ujue lazima nikuoneshe vitu vilivyokuwa vitu. Hizo itikadi za kishamba hizo unajua unazoletea hizo. Wangu sikiliza, usinipande kichwani, umeelewa? Usipende kunipanda kichwani ujue. Yule mtoto mdogo tu, mtoto mdogo tu. Maisha yetu mimi na yeye tunaelewa wenyewe ujue. Umeelewa? Wale wanawake. Sikiliza mdogo wangu, wale pale wanawake. Kama wale pale wanawake ujue itikadi unataka kuleta wewe sio itikadi ujue. Yule mama mtu mzima atakupa nini mdogo wangu? Hapo mdogo wangu ujue tumia akili ujue. Umeelewa? Mimi kama nakutafutia plot watoto wazuri mimi nakuletea hapa hapa mtaani ujue baridi tu. Ushanielewa? Hizo habari za tembea huko.
Hiyo wewe unanifuatilia bwana.
Kivipi nakufuatilia kivipi?
Sasa si kama hivyo unanifuatilia.
Mimi nakufuatilia kivipi kwani? Ujue dogo ujue jangalie ujue. Jangalie usinipande ujue. Usinipande ujue dogo, usinipande ujue. Nitakuharibia usinipande ujue.
Au kwa sababu wewe mkubwa ni?
Nitakuharibia. Nitakuharibia dogo, nitakuharibia. Nitakuharibia.
Kinachoshindikana hasa ni kitu gani? Kwa sababu kila kitu hapa kinaonekana kabisa kiko tayari. Wewe kinachokushinda hasa nini?
Yaani kaka wewe acha, nimejitahidi njia zote. Yaani mwanamume kila ninachomshauri, nimemshauri tumrudishe kijijini kwa bibi yake mtoto.
Njia gani na njia gani? Ndio.
Hataki. Eh? Basi tumuue pia hataki.
Wakati ndo huu, wakati ndo huu dada. Wewe unataka ushauri, nikupe ushauri? Yaani wewe mwanamke unashindwa kutumia technique. Unajua mwanamke na mwanaume anapokuwa na mwanamke ambaye anampenda anakuwa hana sei. Sasa unashindwa kutumia technique kweli?
Sasa kaka yangu, yaani hata sijui nisemeje, nishamaliza. Unajua nimemaliza. Nimemaliza yani ile yote niliyopewa kule nimemaliza. Sasa labda unishauri.
Yaani hapa itafikia kipindi utakuja kufukuzwa kama mwizi. Yaani utaondoka bila kitu chochote katika hii nyumba na umeolewa kabisa.
Sasa kwa hiyo nishauri nifanyeje sasa?
Mimi ushauri wangu ni hivi, sawa? Huyu unamwendea kwa mganga. Umeona bana, kwa mganga wa kienyeji, mganga mtaalamu ambaye anaweza kukutengenezea vitu vyako vikawa sawa. Au kama wewe unashindwa, mimi kuna sehemu namjua, kuna mganga yupo kule maeneo ya Kigamboni. Mimi mwesha nitengenezeaga dawa kipindi kile kwenda kufanya interview. Ushaona bwana? Umeona? Nimevukishwa bahari mimi kutoka Kigamboni pale mpaka feri. Tumeenda kuchukua samaki huyo mmoja kibua. Kweli nakwambia tumepita hivi, ananiambia ninapotoa mguu na wewe unaweka mguu. Nimepita hivi. Yaani nakanyaga tukawa tuna trotini. Unajua ile bahari ukienda hivi inakuwa kama na kilima, wakati wa kurudi inakuwa inashusha. Basi wakati wa kurudi kwa tuna trot namna hii. Bahari ni fresh yani. Kuna sehemu moja hivi nimejichanganya nini nikakanyaga kichwa cha papa. Pafu nikatoa mwanangu huyo mdogo mdogo akaniambia utaliwa. Nifuate mimi basi nikawa namfuata. Sasa kwa huyo mtaalamu mimi nitakupeleka. Ukitaka kuvuka bahari na wewe sawa, lakini mambo yako yote pale yanatengenezwa na kuwa sawa. Alafu huyu sasa shemeji unamtia uzamwamwa. Ukishamtia uzamwamwa anakuwa zezeta, anakuwa anakusikiliza wewe tu. Chochote unachokitaka anakusikiliza. Hata ukikohoa uko ndani, auze bwana, hata ukipumua kidogo unajua wewe unamuita na etiketi naam. Unamwambia hamna mwanangu, zidi kupenda ile inakuwa zamwamwa zezeta, zugu yugu. Ushaelewa? Alafu sasa hapo ndo unapata nafasi sasa ya kumuua huyu kindakateni.
Yaani nitakushukuru kwa sababu yani kila nimemwambia basi tumuue. Yaani ndio ugomvi. Unajua ugomvi? Huyu mtoto alafu ananifitinisha. Mwisho wa siku alikuja baba hapa, hata sijui limetokea na jitumbo lake.
We.
Unamnyanyasa mtoto wewe, sijui sio binadamu wewe, sijui huna uchungu. Nikamwambia baba samahani, mimi pia ni mwanamke na uchungu na ujua. Kaka mwisho wa siku nimetaka kupigwa hapa mimi.
Sasa kisa nini?
Huyo mtoto tena mnyima kula. Huko mtaa mzima kwa majirani naambia mimi simpi kula na mnyanyasa. Na mume wangu akishaambia maneno basi anakuja na moto wote.
Sasa wana wa majirani wanasema wewe umpi kula, huyu anagombea chama gani?
Ndio mimi pia sielewi. Sijui.
Wewe inawahusu nini humu ndani? Kwanza huyu mtoto mdogo anakupa shida ya nini? Unamwekea chakula hapo, unachukua nyongo ya mamba unamwekea, au unachukua bekti lile pale, unalibonda unalibonda unalibonda, unatoka unga mweusi ule pale ndio ile pale sumu ya beti. Unamwekea kila anakufa. Alafu sasa hapo ndo unapata nafasi sasa ya kumuua huyu kindakateni. Siona bwana, kimwekea kila kafa. Au kama unashindwa unamtia bisu la kolomelo, au kama unaona roho mbaya design hiyo kuua kikatili unashindwa kabisa. Unamchukua nenda naye barabara achanika kule kuna miloli misampele na seleleka ile hatari.
Unampiga kipushi pa, kiingia kule chapati chapati kashakufa. Akishakufa sasa hapo tayari wewe baadaye sasa mali sana miliki sasa mume wako.
Ndio.
Akishamiliki mume wako wewe unaomba talaka. Na ukiomba talaka hawezi kukuacha vivi, lazima nawe akupe mali nusu. Kaja huyo shida yako.
Utanigonga mishangazi shangazi. Haya wasemaje?
Alafu lungu kubwa sana unalotumia mtoto mdogo, lungu kubwa hilo.
Shikamoo ndo aniona saizi au? Na unasemaje? Eh?
Shangazi.
Eh?
Kwani shangazi, kuna jambo baya ambalo nimekufanyia au nakosa lolote mimi ambalo nimekufanyia?
Shangazi, kwani kosa langu nini? Mbona unanichukia kiasi hiki?
Anajifanya aone wakati anaangalia juu. Watu wanajua kuweti.
Kwa hiyo wewe ulikuwa umekaa humu ndani unasikiliza huku nje, si ndio?
Miaka yote anaeti.
Shangazi, sio vizuri unanifanyia.
Huyu mcheza filamu wa Sidingo.
Umenifanyia vitu vingapi mimi mbona sijamwambia?
Ndio baba ulifanya.
Shangazi, kama shida yako ni nyumba, bora ungeniambia. Ningemwambia bibi akuandikishe kuliko hivi.
Maana nasikia kichefuchefu.
Mjomba wako amekwambia habari kibao. Usiona anavyonigombeza mbele yako.
Kisa nyumba, shangazi, unataka kuniua.
Nyumba ndo shida. Mwambie tunataka ndio nyumba.
Sikiliza nikwambie tena, kwa nini usimwambie mjomba wako akakupeleka kwa bibi yako ukaendesha na bibi yako? Kumbe ushajua tatizo ndio hilo.
Nimekukosea nini mimi mbona?
Wewe sikiliza nikwambie, ingia ndani. Ingia ndani. Nitakunyang'anya na hivi. Ingia ndani. Ninyanyuke hapa.
Shangazi.
Nisimame.
Hebu nenda ndani bwana huko. Mimi kananikera.
Ingia huko ndani usikie uelewe.
Kananikera kama nini?
Haya, ingia huko. Wewe umekaa huko masikio unajifanya usiuoni, kumbe unasikiliza mambo ya nje huko.
Unge kwanza kipofu gani anasikia? Kipofu gani anasikia?
Ndio nashangaa, hata mimi nashangaa ndugu yangu.
Kuna kipofu ambaye anasikia?
Kaka, mtoto ni fitina huyu.
Fitina kweli, anajifanya huyu anaona.
Hey.
Anaona. Angekuwa aoni huyo hapo asingekuwa anapatia chooni. Mbona chooni anapatia? Mbona anapatia chooni akosei? Eh?
Alafu enda mwenye hicho.
Aenda mwenyewe anapatia vipi? Unakaa kabisa unasikia ndubu, si unajua vile vitu vya chemchemu hivi.
Eh.
Unasikia ndubu? Ndubu yeye huyo.
Sasa kakaangu kwa mganga hela mimi sina.
Hela una?
Sasa kumbe nitapata wapi?
Ah, huyo hana shida. Huyo kwanza kusema lamri buku. Kutibia matibabu yake yale pale kwenye shilingi 10,000, 5,000. Alafu utakapofanikiwa ndio unakuja sasa rasmi.
Unapeleka asante.
Unapeleka asante sasa. Sana sana amekuagizia kuku, mchele, mkaa wa shilingi 1,000, labda na kitunguu, nyanya. Labda na nani na nyanya ya kopo ile.
Na vitunguu tena?
Ah, huyo anaagiza vyote. Yaani kinoma noma. Hana noma. Bora wewe unasema ukweli. Kile wengine waongo wanataka kuku mtupu ampike supu.
Makubwa.
Huyo yuko serious na kazi zake. Mimi mwenyewe namkubali kwa.
Uishiwagi jipya eh.
Kama kaida yangu ma. Kama kaida yangu miendo kama unionavyo hivi. Kwanza nashukuru kwanza kutoka nikubalia. Kwanza mtoto kwanza na kuangalia kiwoga kwanza ni. Kunipigia kiguo hicho na kikoti siamini kama wewe. Acheka hapo, acheka.
Una matatizo
Naona wacheka. Umzuri wavutia.
mio.
Umzuri kwani hujioni? Au si kweli?
Kwani tunajua mwenyewe mambo mengi.
Mkweli. Lakini wajua mvipi? Mie nina shida na nadhani shida yangu sijui kama waijua ama hutoijua, utaijua, hutoisikia.
Sasa mimi nitaijuaje shida yako? Kwa ndio kwanza umekuja.
Hivi nikuulize kitu, una mchumba wewe?
Mbona umefika mbali hivi?
Eh?
Mbona umefika mbali hivyo vipi kwani?
Nakuuliza una mchumba? Au kushatakwa? Kushatakwa. Kushatolewa barua nyumbani?
Ah, Chimuu jamani wewe, sina bado.
Kweli? Alhamdulillah. Natarajia utakuwa shemeji yangu, si kweli? Eh?
Makubwa.
Basi sasa kama huna mchumba, kwanza nashukuru sana. Ili nikwambie maneno yangu. Wajua nini? Mimi na kaka yangu akutaka hasa. Asema alikuona kwa kina Bugi, alikuona kule.
Mi habari ya wanaume saizi sitaki hata kuisikia. Sawa? Yaani sitaki hata kuisikia, bora nikae mwenyewe. Nilishakuwa na mwanaume huyo mwanaume. Nilimpenda. Yaani kwa kama mwenyewe najua nina mpenzi wangu sehemu fulani na bwana wangu hivi tunakaa tutengeneze maisha, lakini kumbe matatizo matupu. Ni mwizi, kibaka mtaani, anaishi na watoto, kazi yake tu kuwapeleka watoto kufanya wakaibe. Umeelewa? Nilikuwa sijui hayo mambo.
Ka
Nimekuja kujua yani sasa habari za wanaume sitaki, simwamini mwanaume yoyote sasa, bora nikae mwenyewe. Sitaki kabisa.
basi sisi hatupo hivyo eti. Sisi tuwapemba vo.
Nitajuaje? Kwani yule nilimjua mwanzo?
Sisi twapenda. Kwanza tukishakupenda ujue tushakupenda kweli kweli. Kusema eti tukupende tukusaliti sijui tukuletee mambo ya kihunihuni sijui tuibe. Sisi hawezi sisi. Hatuwezi siasa. Hatujata kuiba. Tuibe vipi kwanza na mtoto kama wewe?
Aka. Nitajuaje?
Eh? Utajua tukishaka na kakaangu tu basi. Keka ndani utajua tu.
Na haitotokea hata siku moja. Kakaangu mpole, ni mkaribu kakaangu. Kwanza kikuweka ndani ndo kabisa nitafurahi. Wallahi yani ndo hapo sichukuli picha sasa ndo akubali yani. Ni tayari mimi niolewe. Ndo hapo nakaja na kigoma chetu cha kwetu kule cha laitwa boso hilo. Naanza kuja kana na boso langu hapa. Nalishusha kwanza, nashusha kiguna na ting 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 ting. Unajua maboso eh? Maboso.
Sijui.
Boso goma la Kipemba laitwa boso hilo.
Ndio umenyanyuka kucheza.
Basi likipigwa hilo kwanza tutapiga mdoa, kisha mdoa nasikia chechele ni bora nkiawe kuliko nyama eh. Basi kwanza wauvuta chechele ni bora kuliko nyama eh. Hatari eh?
Basi sawa.
Utakubali lakini
Ndio, hamna shida. Kama ni mwanaume mstaarabu, mwenyewe unamjua ni mwanaume ambaye anajielewa, kwangu mimi hamna tatizo kabisa.
basi insha Allah baba, nashukuru kwa ombi langu kuliomba. Lakini sasa ni hivi kama kifuatacho hichi kitu nitakachokuambia. Mimi kule hapo hapo nyumbani na mwanangu aitwa Tunu.
Ndio.
Ushasikia eh? Yaani sikitisha sana. Ushaona? Huyo Tunu ni mlemavu wa macho haoni. Ushaona eh? Ni mlemavu wa macho hasa haoni. Mpole, mstaarabu sana. Nampenda sana mwanangu. Wallahi lazima weza kaa ampiga, hampi chakula. Yaani hampi mahitaji yale mazuri atakayo yule mtoto. Basi eza akakaa, si akae hivi yule mama apika hivi, eza chukua jinga la moto hivi anchoma.
Wewe,
Ah, wallahi si wewe amuunguza hapo. Wallahi hivi chia nimunguza. Mama aniunguza si haoni yule. Basi anguza eza shika mule kanaungua mikono tole mtoto eza shika moto ndo ajitetea.
Wewe, ina maana kuna watu wana roho mbaya kiasi hicho?
Anchoma alafu mtoto wenyewe hana mbele hana nyuma. Lakini usiwe kama hivyo. Yaani ukija pale na kuomba, nikisha kuoa asiye uwe mstaarabu, umpende sana mwenetu ili apate malezi mazuri, au wasemaje?
Siwezi kufanya hivyo.
Umpende mwanangu.
Siwezi. Najua mimi mwanamke nitakuja nizae. Siwezi kufanya vitu kama hivyo. Basi kwa hilo usijali.
Msijali.
Usijali, mimi nitamlea.
Wallahi nitashukuru sana dada yangu, nitashukuru hasa kama utafanya hivyo na utampenda sana mwanangu.
Yaani usijali kuhusu hilo kabisa.
Kwa sababu kwanza yule kashasaliti atakuwa na akili. Ushasikia ma? Basi tu pamoja eh? Leo nitakutafuta, ushasikia? Utakuja kwetu?
Tena leo hii leo tu.
Kwetu hakujua.
Mimi nimekuja lini kwenu?
Huku, basi wewe ukija njoo moja kwa moja, shuka gari itokayo Chake Chake, kuna sehemu panda gari ambayo enda Konde, kuna sehemu yaitwa Tumbe. Tumbe shuka, ukifika Tumbe chukua pikipiki mpaka Nyikani.
Chake chake.
Usishuke Kojifa, shuka mpaka Nyikani. Nyikani ukifika uliza kwa mzee Kipapai wapi? Kwa mzee Saidi Kipapai wapi?
No.
Au kwa kina Rahimu Kipapai au DH. Ukiuliza hivyo ushafika, ushasikia?
No, nauli unipe.
Nauli nitakupa.
Sasa jamani, mume wangu naomba nisamehe, mume wangu nisamehe, mume wangu.
Msamaha watakupa wao na wale virastarasta vyako, mimi kwangu sikutaki.
Mume wangu naomba nisamehe, mimi sitarudia tena mume wangu.
Mimi nakuonyesha na vitendo.
Mume wangu naomba nisamehe mimi jamani. Nisamehe mume wangu.
Unamrudishia nani? Unaletea ujinga wako.
Mume wangu nisamehe mimi.
Ondoka, sitaki kukuona.
Yaani kwanza yule mimi nitampenda mimi yule mtoto wangu.
Wewe ondoka, yaani umechelewa.
Nisamehe. Nisamehe jamani mume wangu naomba nisamehe.
Hivyo vote kwa kwako. Mimi nasema sitaki kukuona. Eh? Ujinga wako kafanye huko na wale wenye manywele wako. Yaani hapa nikikuona tu siku yoyote hapa, kichwa chako halali yangu na chochote yaani wewe nishakuwa adui yangu.
Mume wangu naomba nisamehe jamani.
Kama wale watu wawili wale. Hapo yani wewe vote va kwako. Yaani hapa sitaki kukuona, uondoke, ushakuwa shetani kwangu. Na wewe adui kuanzia leo, mimi na tujuani tena. Wewe nitakuua wewe hapa hapa. Tena ukome kurudisha vitu. Mimi nakupa naona virudisha kuku. Ondoka. Nikishuka nikikufuata hapo na kutibua tibua kweli kweli.
Mume wangu naomba.
Ondoka, nani mumeo? Kwa wale wacheza singeli wale ndo mabwana zako wale. Wenye virasta kaa pweza wale. Ndo wale wale uwafate. Wewe mwanamke gani unanitia aibu mtaani? Unanishusha hadhi yangu bwana. Bado tu unang'ang'ana, unang'ang'ana nini hapo?